Simba wanafanya attempt yao ya tatu kwenye friji bovu. Simba wanafanya attempt ya tatu kumtaka kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier.
Ya kufanya tena mudi tena.
Ni attempt ya tatu. Ya kwanza walipiga kagonga Besele, kagonga mwamba. Ya pili wakapiga mpira kagonga mstari haujaingia wote, VAR ikaita. Hii ya tatu.
Ya pili kwa kama Aziz Ki ile. VAR akasema no.
Kama Aziz Ki ikakataa.
Na mara mwisho alisema nasubiri msimu umalizike. Hawezi kuja timu katikati mwa msimu. Huenda mwika rais kwake kuja.
Ndio.
Na kama Simba wanataka mpira wa vijana, naamini huyu ni kocha sahihi sana kuwa naye. Sababu ni kocha ambaye pia ni muumini pia soka la vijana na amekuwa akibua vijana wengi sana. Wakina Stephane Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua, Tola Kwasi yao, au Bini Kramo,
Aubin Kramo, Mohamed Zograne yuko pale, RS Berkane, Sakara Karamoko, Karim Konate kwa Red Bull Salzburg.
Karamoko na wengineo wengi kweli kweli.
Yeye ile ile. Sasa hii habari mimi jana nilipenyezewa.
Kwa maana kwamba ni mtu ambaye anakwenda atendana na falsafa ya klabu ya Simba. Kama kweli Simba wanataka vijana, basi inabidi yule kocha ambaye pia ni muumini wa vijana.
Sawa, sasa kuna vitu vichache.
Vipi hivyo?
Mimi sababu hii taarifa jana nilipenyezewa saa 7 usiku, nikaandika.
Bado ya moto hiyo.
Nikaandika sababu ningelala ningesahau vitu. Mimi nikipenyezewaga usiku, hata kwenye ndoto, ikipita tu ndoto usiku wa manane, mimi nakaa nachukua kalamu karatasi naandika. Kitu kizuri, mimi sikiachi, kitasahau. Usiku na mambo mengi. Hii mpenyezewa jana mimi usiku wa manane bana, wameanza attempt nyingine. Hii wako serious hii.
Wamerudi tena. Wamerudi tena.
Hii wako serious. Nikasema hivi wana kweli wanamtaka huyu Julien na Simba wana uwezo wa kuwa na kocha, kwa sababu kama wamempata Benchika kocha mkubwa ambaye ndio kocha mwenye CV kubwa kabisa barani Afrika kwa sasa, na akaja na benchi lake Farid Zemit pamoja na Kamal, watashindwa vipi kumchukua Julien Chevalier? Nikaona ni rahisi sana wao kuweza kumchukua Julien, lakini Simba sasa hivi wana falsafa yao, wanao falsafa.
Falsafa kwa maana gani? Culture ya Simba ni kucheza mpira ni possess football.
Haya, Simba wana project, Simba wana project.
Hiyo ndo ukimsikiza Ahmed azungumza juzi, walikuwa na mpango kumpa Benchika project, ndio maana nimesikia ngoja nimalize kwanza.
Sawa, sasa hivi Simba wana project au hawana?
Ndio maana licha ya kushindwa kutimiza malengo, bado walitaka kuendelea kumwona baki klabuni, wakiamini kabisa kwamba atasaidia kwa Simba ya baadaye.
Sawa.
Kwa maana kwamba sasa ndio wanataka waandae project mpya, wakiamini kabisa project yao awali tayari imekwishaisha muda wake na sasa haiwezi tena kuwapa matunda ambayo wao wanayataka
Sasa project ya ASEC Mimosas kwa namna ambayo mimi nafuatilia ni kwamba kuibua vijana, wakishawapika wale vijana wakawapandisha viwango, vijana wakawa na value kubwa kwenye transfer market, wanawapiga bei, klabu inanufaika, kama ambavyo wanafanya Atletico Madrid na kocha Diego Simeone Cholo.
na kuwapiga bei.
Timu yao haichukui ubingwa, lakini yule ndo most paid in the world, analipwa hela nyingi kuliko kocha yoyote duniani, lakini timu haina UEFA, haina La Liga. Sasa ndio huyu yule Julien, yeye amepewa hiyo project kuzalisha vijana vipaji, kuuza klabu kunufaika, ndicho ambacho anakifanya. Kashauza wachezaji wengi sana Ulaya, na of course ASEC Mimosas ndio klabu pekee ambayo ndio Ivory Coast wanaitumia kusupply wachezaji wakubwa Ulaya. Didier Drogba ametoka pale, kina Gervinho ametoka pale, kina Kalu na Serge Pas, achana kina Serge.
CG Pascal wao kapita.
Mimi nasema watu walioenda Ulaya.
Pascal wao amepita pale.
Sawa.
CG Pascal akapita pale.
Hapana. Sasa unaona? Sasa project amepewa fundi yule pale Julien na ametendea haki. Kaibua vijana, Karim Konate si ndio? Yuko zake wapi sasa hivi? Red Bull Salzburg. Sakara Karamoko naye kaenda huko huko. Sasa kuna kina Zograne wako RS Berkane, kina Aziz Ki wamekuja hapa si ndio? Kina Tola Kwasi hao wamekuja hapa, kina Pacome Zouzoua wamekuja hapa, kina Aubin Kramo wamekuja hapa si ndio? Ndio tabia ile ya ile klabu. Leta wachezaji wanakuwa wanaondoka na timu ya tetereki. Wewe niambie, kaondoka Zograne, anafanya balaa sana sasa hivi Uarabuni. Maxi mtu hatari, alikuwa MVP pale. Konate, mara Karamoko, mara Aubin Kramo panga pangua, mara Yao Kouassi. Alafu timu yake hajatereka msimu huu, ameenda vizuri sana. Wewe angalia vijana waliopo pale, kazi walioifanya. Sasa hebu ngoja, Simba wanamtaka kocha wa design hiyo.
Unajua kwa
Je, wanaweza wakafulfill needs zake ambazo anazihitaji, kwamba mimi nataka nije nipate support ya kutosha, nataka nakuja na mpango wangu, nataka wachezaji fulani wenye level fulani katika eneo langu la fullback, nahitaji Wachezaji wangu wapya vijana kutoka labda Afrika Magharibi, kwa sababu sasa yeye wachezaji wake atakuwa sana anaangalia Afrika Magharibi, huko Ghana kule kwao kuna nani. Haya, kulia na kushoto nataka mtu. Ngoja kwanza, Simba wanaweza kutoa hizo pesa?
Yaani Umezungumza vizuri kabisa awali kwamba project ya ASEC Mimosas ilikuwa ni kuibua vipaji, si ndivyo?
Labda value ya mchezaji fulani iko hivi. Ndio.
Na kocha Julian alikuwa ndo ni mmoja kati ya alikuwepo katika ni master wa hivyo vitu, kwa maana kwamba alikuwepo katika project hiyo inafanya kazi. Sasa kwa maana kwamba ni kocha ambaye hahitaji kuingia sokoni kwenda kuchukua big names, big players kuja kufanya nao kazi. Si eneo ya kocha. Ni kocha ambaye anataka kuona vijana wadogo wanapewa nafasi.
Wa hapa sasa wazawa au nje?
Sasa kwa it doesn't matter wa sehemu gani. Yaani hiyo ni juu yake yeye, ameona kijana kipaji kiko wapi. Anaweza akaona kipaji kiko South Africa akakileta hapa. Sio hivyo? Anaweza akaona kipaji labda kipo Togo, anakijua akakileta hapa. Kusajili mchezaji ambaye ana umri mdogo ni rahisi kwa mchezaji ambaye ameshakuwa starman. Sababu huwezi kufika ile pesa wanataka yeye mchezaji na klabu pia husika. Sasa Simba wakati msimu unaanza walikuwa waliintroduce team B ile under 17 yao, si ndivyo? Na imekuwa ikifanya vizuri sana chini, ikifanya vizuri sana sasa hivi iko chini ya John Raphael Bocco pamoja, yes, na watu wengine wako pale, si ndivyo? Kwa kipindi pia Mgunda pia alipita kule, ndio wanaandaa timu ya under 17 ambayo tunaamini kwamba inakwenda kuwa Simba ya miaka ijayo. Sawa sawa. Kwa hiyo kama anakuja Julian, anakuja wakati ambao pia hata Simba wana timu ya vijana ambayo iko proper. Si umeelewa? Unaelewa maana proper, maana timu ambayo pia sasa hivi inashiki michuano ya vijana.
Sawa, tutakesha hapo kwako.
Si umeelewa?
Hapo kwenye timu ya vijana.
Kwa hiyo iko proper. I'm telling you kwa sababu nafuatia timu ya vijana Simba, naona nakwambia.
Sawa, yaani wewe kocha mkubwa anakuja anataka malengo na CV yake endelee kwa pale, uanze kumpa kwamba chukua wachezaji wetu tumia hapa.
Umezungumza kitu kimoja kwamba umezungumza kitu kimoja, umezungumza kwamba listen, listen, it doesn't matter.
Tofautisha sawa sawa na wachezaji wa kigeni.
Umezungumza kwamba ni kocha, nisikilize.
Wamewahi kuweka out wachezaji wetu wa kizawa?
Nisikilize sasa. Mohamed Hussein hajaweka out.
Achana Mohamed, wangapi? Piga asilimia ngapi?
Shomari usikia, tuangalie Young Africa sasa hivi ndio klabu bora, si ndivyo?
Asilimia ngapi? Asilimia ngapi kwenye hizo timu?
Kwa East Africa, si ndivyo? Angalia backline yake inajenga wachezaji gani.
Ukiachana backline, backline inafunga magoli.
Sasa ndio maana nikakwambia it doesn't matter.
Backline sinazuia. Nani anayopika magoli na nani anayefunga magoli?
Ni sehemu ya timu. Yaani angalia orodha ya wafungaji wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu mitano iliyopita. Wale the best wengi wanakuwa wachezaji ambao ni international players, sio wazawa. Automatically duniani sasa hivi hakuna all best strikers. Ndio maana Lewandowski miaka 32 mpaka bado ana shine. Sio hivyo? Haaland ndo anazungumza pia, wengine wote wao wazungumzi kwa sababu hakuna strikers. Magoli mengi yanafunga Mohamed Salah ambao ni mawinga ukiangalia.
Kwa hiyo Simba kipi wafanye? Mfano akimpata yule Julien,
Kwa hiyo sasa, kwangu mimi nachoona mimi kwa Simba, kama Simba wanataka waandae Simba mpya, inabidi una kocha ambaye anaweza kuandaa vijana wapya.
watampa budget?
Kuandaa vijana it doesn't need budget.
Vijana wapi hao?
Kuandaa vijana inahitaji time ya kuwavumilia.
Simba leo ni wa kwanza kuandaa vijana.
Wanaweza yes, ni sahihi kwa upande wao. Nitakupa mfano rahisi. Real Madrid baada
Simba sasa hivi wanaangalia muda.
nakuja, wewe tulia, nipe nafasi nizungumze. Sina, na kujibu kwa reference. Real Madrid walimchukua Vinicius Junior kutoka Brazil wakiamini kwamba atakwenda kuwa starman wao baadaye. Wakamvulia misimu mitatu mtawalia. Alikuwa yupo na jupo la master wengine wakopo. Yaani yeye yupo na wachezaji wengine starman pia wengine wapo.
Simba wanafanya hivyo.
Sasa Simba wanataka kufanya hivyo. Ndio malengo yao. Ndio malengo yao. Ndio maana wakaanza na kuwa na timu ya under 17 proper ambayo inakaa kambini na shiki michuano ambayo sio ya watu wanaenda kukusanyana na wanaitana siku moja wanakutana.
Sawa.
Si umeelewa? Kwa hiyo kama malengo ni hayo, tuwape time tuone wata achieve nini. So mimi what I believe ni kwamba kama Simba ikiwa na under 17 bora kwenye kila msimu ikitoa wachezaji wawili kuja ligi, kuja huku, make ni kitu kizuri kwetu sisi na kwa taifa kwa ujumla, usimeelewa? Kwa mfano tunazungumza hivi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe na wengineo wengi ni matokeo ya timu za academy za vijana za hapa nchini, Simba pamoja na Azam FC. Leo hii tunajisifu kama tuna nani? Tuna Tanzania One, si ndivyo? Aishi Manula alipita kwenye academy ya Azam FC. Azam FC walimpa muda Aishi Manula kukua, akapata nafasi akashine. Sasa hivi yuko Simba pale anawasha moto na majeraha, si ndivyo? Kwa hiyo vijana wadogo wanahitaji time. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye kama sio akimpata ni kocha ambaye anaweza kuwapa wachezaji muda. Huyu Aziz Ki unamuona leo misimu mitano iliyopita huenda Aziz Ki kuwa na ubora huu, alipewa muda.
Azizi alishacheza hadi Ulaya hadi wapi?
Sasa no, the issue ni kwamba alipewa muda.
Kapita huko akafanya kila kitu. Yes.
So, yaani kocha yote ambaye unataka umpe nafasi ya kuibua vipaji anahitaji zaidi apewe muda.
Haya, ukiwauliza sasa hivi wadau, nadhani Simba wanahitaji kocha namna gani? Nitasoma message yako. Unadhani Simba wanahitaji kocha namna gani na vitu gani ambavyo wanapaswa kuzingatia ili waondoke huko walipo kwa sasa?
Sasa mimi kwa upande wangu kwa mtu kama Julien ni kocha ambaye ana vitu viwili.
Nitakuja nisome hizi comment hapo baadaye. Wewe kwa upande wako?
Kama kocha anaweza kuibua vipaji, maana pia unaweza pia kumpa hela pia akaingia sokoni. Sababu akafanya mambo mawili kwamba tunahitaji striker, kuna striker yuko labda yuko Rwanda, ni top striker. Tunamchukua top striker tunamleta pale. Dirisha moja analeta striker mmoja. So unajua sasa kocha anaweza kukuza kipaji cha Miquissone, anaweza kukuza kipaji cha Lisa cha Barua, cha Sami. Kwa hiyo kama ukimpa akija striker mani mkubwa, kuweza kuta ila kuchukua mawinga sita, unaleta striker moja wa maana zaidi. Kwa hiyo kwenye in terms of kwenye upande pia wa hela, kwa namna gani anafanya pia anakwenda pia ku decrease.
Sawa.
Pia timu pia inakuwa inaweza pia kufanya biashara. Sababu timu ya mpira miguu sio kusajili pia ifanye biashara. Kwa msajili engineer anazungumza kwamba wewe Young Africa mchezaji anataka kuondoka, kwa cha kwanza unamwambia kwanza mchezaji abaki. Then baada hapo anaangalia mchezaji tutamuuza kwa gharama gani ya fedha, sisi pia tuweze kupata fedha.
Anamshawishi. Yeah.
Baada hapo mchezaji anaondoka. Kwa hiyo kwa Simba kuwa na academy bora, kuwa na vijana wengi ambao wana shine, it's an advantage. Msimu wa kwanza Simba walienda kuweka alama Afrika, nyota wote Aishi Manula alikuwa anahitajika, Zima kuhitajika, why cause uko na age ambayo anaweza kwenda kucheza barani Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naona kwa Julien ni kocha ambaye licha pia anaweza kumedi pia vijana, pia anaweza pia kusajili sokoni akaita au big names. That's all.
Ni msahihi kwao.
Ni mtu sahihi sana kwao.
Sawa.
Na kwa Benchika kuwa sahihi kwa katika engo hiyo ya kuvumilia vijana.
Hana muda.
Benchika anataka wachezaji ambao wako tayari na Simba hawana uwezo wa kwenda kuwafuta wachezaji ambao wako tayari. Huo ndio ukweli. Simba sasa hivi hawezi kwenda kumchukua Mokwena.
Kwa hiyo inabidi waanze upya.
Inabidi waanze upya, no doubt. Lakini kuanza upya sasa pia huko sio kutimua squad nzima.
Kuna watu wanasema Mgunda tu abaki.
It's okay Mgunda kubaki, lakini je, Mgunda huyo pia anatosha? I don't believe kama Mgunda pia anatosha. I don't want to believe hiyo.
Sawa.
Za moto baada ya juzi kwa kanda wananchi wa kike, jana pia aliwakanda JKT, moto unaendelea pale pale.
Aya, jua mpira yule.
Sawa sawa Mzolumbe.
Bwana.
Kwa hiyo huku bwana, huku wenyewe wanakuambia kombe linarudi nyumbani.
Kabisa huko dalili zipo.
Kombe linarudi nyumbani. Taarifa nyingine umeandika Yanga Princess Fountain Gate vita ligi kuu ya wanawake.
Nyumbani.
Mechi inapigwa leo hiyo. Yanga Princess dhidi ya Fountain Gate.
Kuna kauli moja ya makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji alizungumza wakati wa uchaguzi wao, kama unakumbuka uchaguzi wa urais pale nilikuwepo pia na mimi.
Nakumbuka. Hii ni kwa mara ya pili anakosa ubingwa huu.
Alizungumza akasema wakati rais wa klabu Engineer Hersi Said alisema kwamba Yanga Sports Club isipochukua ubingwa aulizwe Engineer Hersi, mimi najitwika mzigo wa Yanga Princess.
Naulizwe yeye.
Yanga Princess endapo haitachukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu niulizwe mimi. Kwa hiyo tunaanza kuuliza bwana Arafat Haji, vipi bwana, mbona timu yako imeshapotea njia?
Sasa utamuuliza nini? Anachokuja.
Tunakuuliza utujibu Arafat Haji, makamu wa rais wa Yanga, ulisema uulizwe. Tunaanza kuuliza mapema kabla ligi haijaisha. Maana hali si hali kwa Yanga Princess.
Kwanza unajua unamwambiaje kwanza kauli yako mheshimiwa kiongozi unaikumbuka?
Hivi alijiamini nini?
Ili kwa mara ya pili sasa unaenda mtawalia ubingwa wewe unaukimbia ubingwa huo.
Alijiamini nini? Alijiamini nini? Usajili waliofanya
Kilichokuwa kinampa kiburi?
kina Precious Christopher au ni nini?
Hapana, bado. Kuta mzungu wao ule. Ta mzungu.
Sasa timu haieleweki. Shaacha njia ile Yanga Princess ile. Yanga Princess kwa kweli haina hali nzuri ile timu. Kuna namna inabidi wafanye reshuffle. Kama ni kwenye usajili au kama ni kwa benchi la ufundi wafanye. Maana watanyanyaswa sana wale, wamenyanyasika sana. Wamenyanyaswa sana na Simba Queens wale.
Wamekuwa kinyanyaswa kwa muda mrefu sana. Ligi ya wanawake imekuwa ikitawaliwa na timu mbili, JKT Queens pamoja na Simba Queens.
Ye kabisa.
Na Simba Queens msimu huu wamepania kwenda kurudisha ubingwa ambao walipoteza msimu uliopita.
Kabisa.
Kwa hiyo wenyewe wanakuambia tu kombe linarudi nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani.
Wanaamini kabisa kombe hilo nyumbani kwake ni mtaa wa Msimbazi pale. Sasa kwa hiyo wanapambana kuhakikisha kwamba kombe linarudi nyumbani.
Kabisa.
Sasa huko nafikiri huko namaliza malizia tu.
Umemaliza huko au hujamaliza?
Hizi zingine nakuja nazo baadaye kwenye kona ya kwanza, sitakuzipiga sasa hivi.
Haya.
Sasa hii makocha nini tena sema ni waacheni Simba.
Ndio.
Sasa hii bado anahangaika naye.
Wanamzungumzia bado Benchika hadi saa hizi?
Watu hawajamaliza huko.
Wamwache Benchika aende.
Tutakuja naye kwenye kona ya kwanza. Sasa kuna kitu kimetokea David Pasco.
Hii gazeti haijaandikwa, imechelewa, ila mimi ninayo. Ni kuhusiana na issue ya Young Africans. Nakumbuka mwaka jana tulipiga kelele mimi na wewe hapa kuhusiana na namna ambavyo walivyokuwa na deal lao lile la kati ya Young Africans dhidi ya Gael Bigirimana.
Bwana Gaeli.
Waliachana naye lakini bado akaendelea bado kusalia klabuni kwao, kwa maana kwamba pale Avic Town. Tukawa tunamuona kwenye picha ambazo ziko nyuma ya kamera. Sijui si wadokozi kidogo vitu tunaviona.
Kabisa.
Sasa leo nimeona TFF kwenye ukurasa wao rasmi kabisa, nimekuwekea hapa David Pass, utapita nayo taarifa hiyo. Wameweka taarifa kuhusiana na taarifa kwa umma kuhusiana na taarifa mpya ambayo inahusu pia klabu ya Young Africans, na kichwa cha habari ni kwamba Young Africans wamefungiwa kusajili mpaka pale ambapo watafanikiwa kumlipa gharama za kuvunja mkataba mshambuliaji wao wa zamani Lazarus Kambole. Sasa
Ni uamuzi ambao umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo Lazarus Kambole. Sasa mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba. Young Africans ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezwa hukumu hiyo. Sasa wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Hii imetolewa leo Aprili 30, 2024 na Clifford Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF.
Ndio. Shukran sana. Aprili 30, 2024.
Leo leo ya mapema kabisa ya moto.
Leo leo bado ya moto vibaya mno hiyo. Sasa unajua Jeni Rais ametuambia kwamba malengo yake ni kucheza michuano ya klabu bingwa duniani. Sasa klabu bingwa duniani huwezi kwenda kama timu yako ni management inakosa watu sahihi wa kushughulikia mambo madogo madogo kama hayo. Na sasa Kambole mshachana naye, si ndivyo? Mkafikishana mpaka mahakamani. Mkaambia bwana mlipe kiasi hichi cha fedha. Then mashindwa kulipa kiasi cha fedha mpaka TFF wanakuja kuwafungia nyinyi. That means nyinyi ndani yenu nyinyi hamjielewi. Yaani hamjui nini inabidi mfanye ama mnakosa hata kusoma vitu vyenu vya msingi. Yaani kama mlienda mpaka mahakamani na kesi mkashindwa, kwa nini msimlipe mchezaji? Ni vitu ambavyo naamini pia vinakwenda kuharibu image hata pia klabu kimataifa zaidi. Kama unataka big players, kama watu wanakuwa na migogoro nayo kwenye mambo kama hayo, ni ngumu pia kwa wewe kuweza kupata au kuweza kujiunga na wewe. Tumeweza kuona taarifa hii, kwa taarifa kama hizi tumeweza kuona kwa hizi mid table teams Tabora wapi na, lakini kwa timu kama Young Africans ambayo wao wenyewe wanasema malengoni wanataka kufika kule, huwezi kufika kule kama unakuwa unafanya mistakes za namna hii kila siku.
Yes.
Na hii ni kwa mara ya pili inatokea jambo kama hili ambalo ni la aibu sana. Tunasifu sana Young Africans, wana safu bora sana ya uongozi, lakini bado kwenye mambo kama haya inabidi pia waeke macho. Sijui nani anahusika na hili jambo, lakini naamini jambo ambalo mimi naamini pia walipaswa kuliclear kabla haijafikia huku. Sababu walipoa siku za kulipa deni, deni hawajalipa.
Yeah. Yes.
Mchezaji ambaye nyinyi mlitaka kuvunja naye mkataba, mlipeni mtu hela aondoke zake.
Ndio.
Mali pia mweze kupata mchezaji mwingine bora zaidi kuliko huyo Lazarus Kambole. Mchezaji ambaye naamini pia alikuja Young Africans, kweli aliwapiga shoti. Shoti kweli ilikuwa shoti. Sababu gani? Alikuja Young Africans hakufanya kazi ya mpira. Kwa hiyo hiyo ilikuwa shoti, iko wazi. Na tuliwaambia hii ni shoti, wakaipokea. Na shoti na imeshadhalilisha hapo.
Ndio. Tayari.
Imewadhalilisha.
Sawa, uko sawa.
Wewe unasemaje?
Unachoongea uko sawa. Mimi naungana na wewe 100% leo. Zote.
Kwamba
Yanga hapa wanapuyanga.
wanapuyanga, wamepuyanga. Maana ni kwa mara ya pili David Passo
Wamepuya. Hii sasa hii ni kupuyanga square. Kupuyanga, kupuyanga manake kuyavaga.
square.
Wameyakanyaga.
Mimi naweza kusema pia ni jambo la aibu.
Kwa sababu huwezi ukaitwa klabu kubwa ajuza.
Ni aibu lakini.
Unajua Yanga sio kikongwe tena, ni ajuza.
Ajuza huyu.
Yanga na Simba ni maajuza. Huwezi ukawa ajuza kwenye soka la Tanzania alafu ukafanya makosa ya namna hii, kwa sababu
Hivi ni makosa, ni uzembe huu.
sisi tunaamini Yanga na Simba ni kielelezo la soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa vilabu vingine hivi vya mid table kuweza kulearn kutoka kwao, yani vijifunze kutoka kwa Yanga na Simba, si ndio?
Na Afrika Mashariki pia. Mze kutoka kwao.
Lakini leo hii klabu ya Yanga hii ni mara nyingine tena na ni mfululizo wa matukio. Lile alijaisha lile la kufungiwa na FIFA kusajili, si ndio? Pamoja na TFF, kwa sababu mchezaji wao mmoja Hajakamilisha zile taratibu.
Ndio.
Sasa leo inakuja jipya hili Lazarus Kambole, bwana Lazaro Kambole kuwapeleka Yanga FIFA kuhusiana na malipo yake ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba.
Ile jipya tena hili.
Unapokuwa mchezaji wa timu fulani, unasaini mkataba aidha miaka 2, miaka 3, na kuna vipengele pale. Aidha wewe ukitaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, unatakiwa ulipe klabu ile mzigo kiasi fulani. Wewe unapovunjiwa mkataba unatakiwa upewe mzigo wako kiasi fulani kutokana na mkataba unavyotaka pale kwenye vifungu.
Unavyosema.
Sasa kama inatokea mchezaji wako huyo umeachana naye, hukumpa malimbikizi ya mshahara, lakini pia umemvunjia mkataba, hukumlipa fidia, si ndio? Ya kuvunjiwa mkataba wake, ina maana Yanga wako in wrong position. Na walipewa siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa na FIFA. Sawa sawa, lakini Young Africans hawajafanya hivyo.
Mwezi mmoja na siku 15.
Sasa kwa maana kwamba kwanza unaweza ukasema ni kudharau mamlaka za soka duniani, wenye mpira wao, lakini pia kudharau mamlaka za soka za hapa nchini Tanzania kwa maana TFF, kwamba okay, pesa tunazo lakini hatupeleki.
Ama kuwadharau wenye mpira wao.
Tuone kitu gani kinatokea. Hii sio taswira nzuri kwa klabu kama ya Yanga.
Kama pesa hawana. Kuna kipindi hapa alikuwa Jimmy Kindoki wachangia mchango kwenda kumlipia faini mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Young Africans. I don't think si alikuwa ni Ally Kamwe au wachangisha mchango, sio hivyo?
Yes.
Mashabiki wakachanga wakapeleka hela. Ina wachange kama hawana hela.
Achana hivyo vitu.
Kama wachange, yani kama hela hawana.
Yaani hapa
Yaani hiyo maana yake hela hamna.
Yanga
Wachange, waambie mashabiki wao, wanachama watachanga.
Waache janja janja. Waache hizi janja janja kwa sababu gani?
Wachange.
Young Africans wanaingia na mashirikiano na wadhamini kila kukicha. Yanga wanaingia wadhamini pale kila kukicha.
Inaharibu image.
Kila kukicha Yanga wanaingia, wanapata fedha, wanapata nini. Lakini hii inatia doa klabu. Kuna watu wanaweza wakawa wanaichukulia poa kwa sababu Yanga sasa hivi inafanya vizuri kwenye ligi, Yanga imefanya vizuri pia kimataifa, Yanga sasa hivi wana utulivu, Yanga sasa hivi hakuna eka eka. Basi watu wanaweza wakawa wanawachukulia hili swala poa tu kwamba hii taarifa ya FIFA kufungiwa, watalipa, watafunguliwa, watalipa, watafunguliwa.
Bali
Hata wewe kwenye maisha ya kawaida unaporipotiwa kila siku kicha kesi zako pale kituo cha polisi, kila siku kuna kesi yako, unajitengenezea doa ambalo kufutika ni ngumu, kwa sababu hata siku ukifanya kosa dogo.